Jina langu ni Joseph Simon Kiraiya, ni mkurugenzi wa kitengo cha ufuatiliaji na tathmini Wizara ya Kilimo, lakini katika mkutano huu ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi. Kwenye jambo kubwa linalohusiana na huu mkutano, kwa mfano ukiulizwa, kwa mfano why mkutano umefanyikia Tanzania, kwa nini uwe Tanzania na usiwe sehemu nyingine? Hii ni kutokana na juhudi kubwa za Mheshimiwa Rais wetu ndugu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuimarisha shughuli za kiuchumi ikiwemo shughuli za kilimo au sekta ya kilimo. Kwa Mheshimiwa Rais ametoa msukumo mkubwa sana katika sekta yetu ya kilimo, especially kilimo mazao, na kwa maana ya mambo ambayo aliyafanya. Sasa hii ndio inayochangia mkutano huu uletwe hapa, kwa sababu ni mkutano wa tatu. Wa kwanza ulikuwa Kenya, wa pili Uganda, sasa baada ya hapo Tanzania, kati ya nchi 25. Kwa hiyo umeletwa hapa ni kutokana na hizo juhudi za Mheshimiwa Rais katika kutoa msukumo mkubwa. Kwa hiyo ameonyesha utashi mkubwa, inaitwa political will, katika kuimarisha kilimo. Sasa kwa sisi kwa Tanzania, kwa Afrika ya Mashariki sisi ni wa pili, tunaongozwa na Uganda, lakini katika Afrika sisi ni wanne, sawa. Na wa kwanza kabisa ni Ethiopia, alafu kuna Ivory Coast, Cote d'Ivoire, basi na wengine wanaofuata, lakini unaona tunakoelekea sasa. Tumejipanga sasa, na hizi ni juhudi za Mheshimiwa Rais. Tumetengeneza ule mpango kabambe wetu ule Agricultural Transformation Master Plan, ni mpango kabambe wa mageuzi ya kilimo. Tumejiwekea kwenye ule mpango ule, na kupitia agenda 1030 kuna agenda yetu ya kuhakikisha kilimo kinakuwa kwa asilimia 10 ifikapo mwaka 2030. Sasa tunataka tukazalishe sio chini ya tani 300, kwa sababu wanaoongoza wale wako kwenye 400 na kitu milioni tons. Sasa sisi tunataka tufikie hizo 300 ambao tunaamini tunafika baada kwa kipindi ambacho tulichonacho kutokana na juhudi za Mheshimiwa Rais, na ndio sababu tunasema Samia inahitajika awe tena na miaka mingine 5 ili tuweze kwenda sawasawa na kuweza kufikia malengo ambayo ameyaweka na maono yake. Tunataka tukamilishe maono yake.